Anamfundisha mdogo wake namna ya kucheza, yani kudansi, lakini kumbe hawakujua pembezoni mwa mlango kulikuwa na kiumbe wa ajabu sana. Na wakati akiendelea kufurahi, walipokuja kutazama pembezoni, wakamwona kiumbe aliyeonekana akielea na huku akionyesha vitisho vya ajabu, kitu kilichowafanya wao kukimbia. Siku nyingine familia hii hii wakiwa watatu, akiwepo dada mkubwa anayefuata na mtoto wa mwisho, walikuwa wakicheza mchezo aina ya karata, lakini wakiendelea kucheza mchezo huo, ghafla mdogo wao akawaeleza hali ya utofauti ambayo anahisi ndani yake, na wakati wakiendelea kushangaa, ghafla waliona mdogo wao akianguka mbele yao, na kitu ambacho kiliweza kuwashtusha ni mara baada ya kuona mdogo wao akivutwa na kitu ambacho kionekani, kitu kilichowafanya wao kukimbia. Na ukimtazama mtoto huyu baada ya kuvutwa, sekunde mbili tatu baadaye anaonekana akitembea kwa kuchanganyikiwa, na tembea yake ilikuwa ni mithili ya kama mnyama, kitu ambacho mtoto huyu anaonekana akiomba msaada kwa ndugu zao baada ya kukimbia. Endelea kusubscribe.